Kaka.
Oh,
Yes, habari.
wewe ni aje?
Fresh. Sorry, nilikuwa naulizia njia ya kutokea main road, maana nimezunguka sana, naona tu njia zinanichanganya.
Ah, chukua mtoto ndio kutoboa road hapo. Ah, mbona sio mbali? Sio mtoto mzuri kama wewe unapoteaje mzee?
Yaani wewe acha, nimezunguka muda mrefu sana mpaka nimechoka.
Au si?
Yeah, kwa hiyo umesema sio mbali na hapa.
Hapo kuchiki mitatu unaona? Unapiga hapo, unakunja hapo chocho hiyo hapo ya kwanza au si? Alafu chiki mitatu unakunja chocho ya pili pale unakomesha mtasema pale pale kuna pacha hivi sijui utapasoma.
Naomba nikusumbue, unaweza ukapanda kwenye gari ukanielekeza? Maana yani sidhani kama nitafika, nimeshazunguka sana.
Ah, nizama ndicho bwana nikutoe. Sema nakataaje kwa mtoto mzuri? Unajua unyama mwingi mtoto kama wewe siwezi kukataa bwana.
Okay, asante.
Au si?
Ni ujinga tu, ni ujinga tu, jinga tu, ni ujinga tu. Aya ni vya hovyo. Ah, kijana shababi tena bisho, unapenda maisha ya slow, kulelewa yani kitonga. Ni ujinga tu, msemi yeyushelimu. Vyakatos.
Yaani kiukweli umenifurahisha sana. You made my day. Yani you are so funny.
Ah, sio kichiki mbili tatu nini mimi wanapenda nini nikiona mtoto wa kike wanafurahi muda wote. Si unajua?
Mm.
Unyama mwingi yani. Unajua mimi shakakaa sehemu kwa diba nini mbele huko mna bondeni kule nini mdaba nini. Kwa unajua namna kustand mtu kummake ile awe happy nini na kwa chiki mitatu ndo unyama wangu yani siku zote.
Yeah, kweli.
And of course yani mimi nikiwa mtoto wa kike hata akiwa na mpenzi wangu nini mara vidavu nini ndio maana vile nikakwambia kule yani unaweza ukani call me Mr. Love Bite. Aka Mr. Kunyenga.
Basi umenifurahisha sana. Yaani sijui hata nikupe nini kiukweli. Asante sana kakaangu.
Usi.
Yeah.
Sio kwa sababu ndio vile nini nishafika hapa mwisho wa safari nini nishakuta ukuta.
Mm.
Wewe unaweza kuchukua mtatu nini na jima contact. Yani mimi nimependa ni ile uwe friend yani. Yaani chukua mtatu mimi naitwa kama friend nini na kwa baridi ndio mabadilishano mawazo ni si unajua.
Okay.
Nataka tuwe close, yani close.
Kwa hilo tu hamna shida, usijali. Give me your phone.
Au sio?
Okay. This is my number.
Au sio?
Yeah.
Basi mimi nitakucall hata next time nini naweza tukakutana nini na badilishana mawazo nini vile.
Thank you.
Mimi niko single yani, au sio?
Oh, uko single?
Eh.
Mkaka kama unakuwaje single?
Chukua mitatu mtu unataka uchukua mitatu unamtafuta bebe nini aliyofanana naye yani, si unajua unatafuta kufanana naye, unajua ndege upenda nao ruka mti mmoja ile nini utoa mti mmoja.
Mm.
Sasa chukua mitatu sijaona kufanana naye, si unajua? Sasa nipiga piga mbele kwa mbele kwa nilikuwa natembea kwa madiba nini nishaanza kuwa na bebe sasa, lakini sasa hivi tuko single kwa sababu si unajua fimba mbali uinyoka.
Yeah. Oh, okay.
Eh,
Haya kakangu, asante sana.
noma basi chukua mitatu nini load hiyo mimi already ushaikuta usi.
Okay, bye. Asante.
Baridi barafu.
Haya.
Yani ovyo ovyo tu, ni ujinga tu, yani vya ovyo ovyo. Vyakatos. Vyakatos.
Ndio ushasema mama. Ndio nasemaje?
Umesema nini?
Tabia ya mimi nikiwa sipo unakuja unaamua kesi sipendi.
Kwanza mimi nataka nikuulize wewe mwanangu. Kwanza wewe mimi naona, hebu ngoja kwanza. Maana mimi naona wewe unanichezea. Hivi nataka nikuulize. Wewe hapo ni mimi mama yako mwenye nani, mimi ndo mama yako. Wewe ndo mwenyekiti. Wewe haupo, mama mwenyekiti amui kesi.
Sasa mama, hilo ni kosa kisheria kwa sababu mimi kama mwenyekiti ofisini kupo, mtu kaja na mambo yake aje kule, sio unaamua wewe.
Kwanza mimi wewe nataka nikuulize. Mtoto wa mbwa, mtoto wa nyoka na mama mwenyekiti anaitwa nani?
Mbwa, nyoka Kisheria sio hivyo. Umesikia? Kisheria sio hivyo. Kesi zote ambazo zinakuja kwa mimi ziamuliwe ofisini au niziamue mwenyewe nikiwepo. Kule wanalalamika unachukua hela wewe.
Nani analalamika?
Makatibu wangu. Sikia mama, atakaye kuja yeyote anisubiri mimi. Sawa? Au aje ofisini.
Ngoja nikwambie. Mimi kesi nitahukumu na makatibu wako wapo na milungula nitachukua kwa sababu wanakuja wenyewe hapa kufuata wewe.
Sasa
Kama wangekuwa nataka mwenyekiti makatibu ndo amue, ungekwenda kule kule ofisini. Kwa nini wanakuja hapa kwako?
Mama, unakosa hilo ni kinyume na sheria. Sheria iko hivyo mama. Kesi zote ofisini. Usifanye lolote, sawa?
Bwana kwenda zako Na wewe. Ha! Nisiamue kesi kwa sababu gani na wewe haupo? Wewe chizi eh? Mimi nitaamua kesi na milungula nitachukua.
Kinope.
Mm.
Unaona sasa?
Mm. Wow. Oh, it's very nice.
Lakini mimi wewe unaona very nice, lakini mimi naona kama bado haijawa nyumba ya eh?
Mm. Lakini ni nzuri baby.
Kweli.
Yeah, nzuri sana.
Ukiangalia hata huku nyuma unaona sehemu nzuri eh?
Mm.
Haijabanana banana sana. Unaona?
Mm. Yeah.
Sehemu unaweza ukakaa kwa muda mfupi, lakini kuna nyumba yangu moja hivi iko Mbweni.
Wow. Mm. Mm.
Unatakiwa ukae wewe kama popo.
Mm. Babe, thank you so much.
Unatakiwa uhamie Mbweni wewe, sio ukae Mbweni.
Okay.
Eh.
Lakini ni nzuri, mi nimeipenda sana. Mm.
Ile nyumba ndogo.
Nimeipenda sana babe. Unajua kuchagua.
Ile ndani uangalie ndani.
Okay.
Twende twende twende, unaona kuna parking.
Nzuri sana.
Lakini mimi naona bado ni ndogo kwa jinsi ambavyo nimekupangia.
Wow. Mm.
Demu anatunzwa na sponsor Nisa, naye anamlea Bisho kwa hela za sponsor. Hey, yani ovyo ovyo tu, ni ujinga tu, yani vya ovyo ovyo. VYA KATOZI, VYA KATOZI, VYA KATOZI, VYA KATOZI.
Wenyewe, habari yako?
Nzuri, karibu.
Nilikuwa namuulizia Jeba, nimemkuta?
Muulizia bwana ni?
Sidhani kama hiyo inakuhusu sana, nilikuwa tu naomba unionyeshe chumba chake kilipo.
Sasa kama nihusu mbona umeniuliza?
Dada, sijaja hapa kwa ugomvi na wewe. Naomba tu niambie Jeba yuko wapi.
Nendaga chumba cha mwisho kule mkono wa kushoto. Pita basi haraka, mimi nina kazi zangu.
Jeba.
Umetimba.
Yeah, pole nimekuamsha.
Ah? Karibu yani kwa mwezi au sio? Hili ndio geto la niga yani au sio? Si unajua maniga huwa tunakaa mabadi, sisi tunakaa sehemu mbalimbali yani, si unajua ule unyama mwingi au sio?
Hivi Jeba, uko serious kweli?
Eh?
Nakuuliza, uko serious?
Kabisa, mimi niko serious.
Yaani umenitoa kwangu kwenye full AC, tiles mpaka getini, umekuja kunileta mimi kwenye hiki kibanda.
Sasa chimbo mitatu unajua mapenzi hisia, eh? Mapenzi hisia, mapenzi yani mtu anayekuta mpenzi wako popote mnaweza mkakaa mkatulia tu au sio? Kwani chimbo mitatu unajiangalia tumedinyana watu mnadinyana vizuri nini ile unyama au sio? Sasa nimekuita uje magetoni kwangu nini? Eh? Ndio maana unajua chimbo mitatu hata kule kwenye madhabahu nini watu wakiona kwenye mapingo ya maisha nini sio wanasema kwamba mimi nakwenda Kwenye shida na raha, kina matatizo nini? Mbona shida na raha ndio kama hivi? Eh? Hapo unajua mtu kuna feeling naye, yani kama unampenda mtu mnaweza mka mnafanya mapenzi hata sepolini nini fresh tu, mtu angalii kwa sababu unampenda mtu unajisikia fresh. Eh?
Jeba, mnisikilize. Yaani haijalishi nakupenda kiasi gani, haijalishi upendo wangu kwako, lakini siwezi kujishusha hadhi yangu. Please, kwa hilo hapana.
Sasa umeona? Umeona sasa hizo piskali zilizopita hapa? Yaani yule piskali akipita hapa wewe ni paskali. Yaani alivyokuwa kanguo kafupi mpaka mfundo mpaka mguu umeonekana. Ushangae wewe unajifanya piskali hapa mtaani, sijui nini, unajipeleka ovyo ovyo. Cheki huyo mtoto alivyo kisu ameingia humu ndani. Nyumba yenyewe imeshekisheki ikaanza kutetemeka.
Sasa niwe Paskali, niwe sijui Abduli, ni mimi mwenzio najikubali kila idara. Upo? Najikubali kuanzia kwenye ncha ya nywele mpaka kwenye ncha ya kucha, kwa taarifa yako kama ulikuwa ujue. Sio wewe umejikalisha hapa ya maziwa yamekukaa juu juu kabla kiaonda. Sura imekushuka kama ngozi ya goti, unataka kuniambia nini? Mzee amekustiri tu huyu, kwa taarifa yako. Amekutoa huko kwenu, ushukuru Mungu umekaa hapa kwenye kijumba chenyewe hichi, hata ukipiga chafya kinaporomoka. Kwa taarifa yako wenzio, tunataka kulelewa kwenye majumba yanayoeleweka, sio kwenye vijumba kama hivi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumchuna tu mwanaume, kama ulikuwa hujui basi. No, una hata haya. Unaacha kujikubali mwenyewe, unakubali watu tu kwa kuwaona sura.
Mimi alishanipenda, alishanitolea mahali. Hata ukisema nanili maziwa yako kwenye breki ya Honda. Fresh. Mimi nimeshaolewa, nimetolewa maji, sio wewe ambaye Jeba anakutumia. Haya kaenda sijui ndio kaenda kumfuata huyo Jeba kwenye hiki kichumba. Uko used. Yaani unatumika kama mafriji ya zamani, unatumika anakutumia anaenda kuchukua wengine. Yaani hapa anakuona kama takataka.
Sasa umeolewa na kwa kipi hasa kilichokuwepo hapa kilichokufanya uingie kwenye ndoa?
Nakutumia.
Unaingia kwenye ndoa kwenye sehemu ambayo inaeleweka ya maana, sio unaingia ingia tu kwenye ndoa. Tungetaka kuolewa sisi tungeshaolewa kwa taifa kwa tukai, tunataka kumchuna tu viala vyake vilivyokuwepo, ukae kwenye pagale lako ile, ukipiga chafya tu nyumba inakudondokea kwa mate tu ya nyumba inamomonyoka. No, kwenda huko.
Maneno ya mtotaji.
Hebu kwenda huko mimi nipishe.
Atakutumia sasa hivi analeta kifaa kinazidi wewe.
Kwenda bwana huko, usinisemeshe mimi.
Sinipiga, nitakupiga na ruwatipoti.
Nisikupige, nipige uone na kufumua. Nipige. Unanijua sinaga shombovu.
Nakupiga na ruwatipoti.
Kwenda huko.
Wamesha kitumia kiko used kiko toka hapo nafagia kiwanja ni cha kwako utaiva ruwatipoti.
Pisha bwana, pisha. Nipige, nipige uone. Wewe.
Yaani hii nyumba ndio ulikuwa unaishi miaka yote hiyo, ndio ulikuwa unaishi kwenye hii nyumba? Hiki kibanda hiki. Ili sijeneza jamani ya Mungu wangu. Jeba, siwezi. Yaani siwezi kukaa humu ndani. Nikikaa hata siku moja tunafariki. I can't.
Wewe siku mitatu wewe leo utakuwa umeamka na mafilingo nini, una ma stress nini au si? Alafu mimi nishakwambiaga ukichukua mitatu ukitaka urefresh mind kama kompyuta na urefresh, eh? Piga mdinyano, unapiga tu mtu moja tu nini unakuwa fresh, yani unakuwa mpya kabisa. Ndio maana mimi nikakukolu jamaa getoni mpe mdinyano afu mimi niko najisikia na mafilingi kinyama nina mupiro.
Kwa sababu nakupenda wewe, nimekukubalia kwa haraka, nikakufanya uwe mpenzi wangu, na unahisi mimi yani wa cheap kiasi hiki? Hapana Jeba. Mimi mambo yangu ni 5 star hotels or Airbnb apartments. Yani siwezi kukaa kwenye hiki kibanda ukasema eti unataka kulala na mimi. Hapana. Yani hapa yenyewe nishaanza kusikia hali ya mafua tayari. Nishaanza kuona hali yao inabadilika, yani sielewi, najihisi kuumwa. Nikiendelea kukaa humu ndani nitafariki Jeba. Please.
Bali sio mimi nimekusoma, unajua nini? Kwa sababu mimi nimekukolu nini na ukatima nini, kwa sababu na mafuriko kitu kimoja chote.
Nisikilize kwa makini. Unanipenda?
Nakufikiri nani nakufeel kinyama.
Sasa kama unanipenda nina wazo. Utaondoka humu ndani tutaenda kuishi wote. Umenielewa?
Baridi tu nyama hizi sema sasa fresh tunaenda sema sasa unajua tu. Pige mtiano. Kimoko tu afu na tunasema.
Hapana Jeba.
Pe.
Kusanya vitu vyako tuondoke.
Sikia kama kimoko tunapiga afu tunasema.
Siwezi. Yaani siwezi kuendelea kukaa humu ndani. Nahisi nazimia muda sio mrefu. Andaa vitu vyako tuondoke. Hapana, siwezi kabisa.
Okay.
Serious? Hii ni nyumba ya kuishi mtu. I can't. Andaa vitu vyako tuondoke Jeba.
Demu anatunzwa na sponsor Nisa, naye anamlea Bisho kwa hela za sponsor. Hey, yani ovyo ovyo tu, ni ujinga tu.
Mm.
Listen. Chukua vitatu, wait mara moja au sio?
Kuna nini?
Nimesahau kilongalonga nini? Getoni huko, au sio?
Eh, basi fanya haraka.
Eh, nimesahau mafoni.
Okay, bye.
Chapu tu. Oh, sio ndani.
Sio kwa unapita na mwanamke mimi nakuangalia unafikiri najisikiaje?
Ah, listen. Moja kumwita tu hapo huyu ni diga au vipi? Huyu diga na mipunga na mchenche nini? Hapo mimi nachukua mtoto hapa na chongo tu nipate mchenche au sio? Yaani mimi naenda huyu mimi gold digger tu. Au vipi?
Kweli.
Mimi mara bench kwako si unajua mtu kila kitu, yaani ninakufeel kinyama, yaani mimi nakufeel wewe, yaani kwenye mafeeling yangu, mafeeling yangu, au mimi yaani akaunti zangu za blade zinasoma wewe tu shazima shazima. Au si? Wewe unakausha, mimi nimetoka hapo na nikunjia ndita na kukupa good life huko.
Basi usije ukanisahau.
Ah, mimi siwezi kusoma hicho mtoto nataka nije kutoka kwenye mbavu za mbwa, mauta kutoka kwenye mbavu za mbwa.
Mimi nikachoka.
Hicho mtoto naenda kuja kukuchomoa kwenye mbavu za mbwa, naenda kukupa good life huko. Au vipi? Wewe gold digger tu, mimi naenda kumchimba kwake au si? Au si?